Uwe msiro wangu, uwe msiro wangu, usinene ukamara, usinene ukamara. Namba ivino, ndaelewa tu, ndaelewa we, ndaelewa we. Kijana, nimekuita tena, nimekuita. Nimetoka Tanga, nimekuja huku, nimekuita kwa sababu maana ya kukuita, naona kuna mambo hayako sawa kiupande wako, na muda wowote usipokuwa makini yanaweza katokea makubwa juu yako. Nimekuita na lengo la kukuita, nataka nikupike ili mradi nihakikishe unakaa sawa, na ukikaa sawa, ukiingia uraiani, basi kila kitu kitakaa sawa kiupande wako. Ila nakuomba kijana, kuwa makini tena, uwe makini sana. Namba ivino, usineno ukamara, usineno ukamara, usineno ukamara, uyatunze tu,
Ndio, nimekuelewa kiongozi.
Nashika. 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 Nashika.
Bwana bibie, huyu kijana amekuja hapa kuleta malalamiko yake kusema kwamba alikugea 15,000 na bahati nzuri kweli amepeleka na kukutana binti amekwenda mpaka kwake huyu, bahati mbaya kufika kwenda kufia kumpiga mpaka hivi sasa ameumia. Karibu.
Uongo.
Uongo, sijakupa 15,000 wewe. Eh? Wewe simekupa 15,000 wewe ukasema niingie ndani mimi. Mpaka napigwa kipigwa, angalia mkono umekuwa hivi. Yangenikuta mimi yote haya.
Ni kweli, lakini nilimpa, alinipa 15,000 mkawacha waende ndani wamalizane. Mimi sijajua kingine kilichoendelea.
Sasa hebu unasema kwamba umesema uongo, alafu unasema alinipa, ilikuwaje kuwaje? Maana ya uongo kumbe imekuja kati, kumbe alitoa kweli hela.
Ukweli, lakini nilijua mimi washamalizana. Mimi ndo kwanza nimemuona leo, toka siku zile sijamuona. Mimi nikajua wamemalizana.
Tatizo umesema uongo, umemkatalia moja kwa moja. Kusema ni muongo kila maana ya kutoa. Hebu kwanza njoo. Sasa rafiki yangu tunafanyaje? Unajua hii kesi ni kubwa sana rafiki yangu. Hii ni kesi kubwa sana. Hii utafungwa. Sasa ili mradi kwamba ndio vile tunafanya ile jambo letu ili nikutetee vizuri. Ili nikutetee vizuri.
Wewe tunafanyaje?
Sasa mambo yetu haya tuliongea kipindi chetu tunarushana kila siku ya Mungu, kesho kesho kutwa.
Mjomba, usijali. Utakuja jioni, hamna shida.
Utakuja jioni eh? Kweli?
Hamna shida.
Basi sawa. Kesi imeisha hiyo. Sasa mlango usifunge sasa. Au vipi? Basi imeisha. Hiyo inaitwa kuangamizwa, tutamwangamiza tu mara moja tu. Eh? Wewe kijana wewe, kwanza napaswa ndio ufunguliwe kesi. Wewe ndio unapaswa kufunguliwa kesi. Nyinyi ndio wabakaji. Wewe ndani kwa mtu nakubali kuenda, unaenda vipi ndani kwa mtu? Sasa mimi nitakuonyesha, nina kazi na nitakuonyesha. Nyinyi wahuni wahuni sana. Vijana mnaifanya wahuni, wewe 15,000 akupe na umpe nani wewe?
Alafu mzee wewe. Mtoto wako nifuatilia fuatilia hiyo. Yaani kwa siku nitakupiga mimaa wewe. Yaani na mwaka huu ukitoboa wewe ukipita kwenye ujumbe sijui nite mbwa. Maana yake wewe mzee unanitafuta kweli.
Nenda wewe, usinitishe wewe.
Unaweza kuitisha serikali wewe? Upita huko ulinipitisha wewe?
Wewe unavyomelemeta, oh my love, moyoni nimeshakuweka, usipate tabu. Ayadeka, ayalinga, ayadeka, deka, oh my love. Wewe unavyomelemeta, oh my love, moyoni nimeshakuweka, usipate tabu. Ayadeka, ayalinga, ayadeka, deka, oh my love. Umenifunza mengi nizoyajua, kukuacha siwezi, ilo tambua. Nikianguka niokote kama mtoto te, na usiogope chochote, mimi wako we. Wanaona gele wakisikia, tusonge mbele.
Haya, asante mwanangu. Kwema? Salama vipi?
Vipi lakini mama?
Ah, salama tu mwanangu, sijui wewe.
Mimi niko salama, sijui wewe huko.
Zatoka siku ile mwanangu.
Mimi nilifika salama, sijui wewe huko nilipokuacha.
Namshukuru Mungu mwanangu. Sasa kuna ile issue ambayo tuliongea siku ile, sijui kama unaikumbuka.
Ah, naikumbuka wale mkaka mwenye matatizo ya macho yule.
Ehe, si nilikwambia kwamba anahitaji binti.
Eh.
Ehe, sasa yule mtu mimi niliongea naye na kuhusu swala la mshahara halina shida kabisa. Kwa hiyo swala la mshahara wewe ndio wasiwasi kabisa. Mshahara upo vizuri, kikubwa tu nipange siku nikuchukua nikakukabidhi.
Kweli. Basi sawa, hamna shida.
Ehe, sasa na vile vile siku nikishakupigia simu kwamba ile issue imekamilika, ambayo siku nataka kwenda kukabidhi, inatakiwa kwanza kabla hujatoka umwage mumeo pamoja na wifi yako. Sio, umenielewa?
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo ndio hivyo tu mwanangu, sina lingine.
Ah, sawa mama.
Ah, sawa, mimi nimekuja tu kwa hilo mwanangu.
Ah, nikuandalie nini?
Ah, mwanangu leo ninajisikia njaa, yaani wewe chochote kilichokuwepo mwanangu wewe nipe tu nitakula.
Ah, sawa.
Si unajua mambo yetu yale ya vijijini, mara miogo, mara mapapai, mara yani hivyo. Kwa hapa nimefika mjini kwa mwanangu natakiwa na mimi nijidai. Ikiwezekana hata kama kuna chai ya maziwa kidogo mwanangu nimemisi.
Hai wewe naye mama.
Kijana, mimi nashukuru Mungu lililolileta juu yako tumelimaliza, ila nitakachokuomba uwe makini. Mwiko wangu katika majambo yangu, usichanganye changanye wanawake. Ukishika huo mwiko, basi nina imani kila kitu kitakaa katika njia ya usawa. Kuwa makini, litakapojitokeza lolote jingine au kutakapokuwa na jambo lolote ambalo unaliona halitokuwa sawa, usiache kunitafuta. Juu ya swala, tutaonana kipindi chengine juu ya swala la tambiko kubwa ambalo tulilolipanga. Kuwa makini kijana.
Sawa, shukuru sana kiongozi. Ila naomba kwanza Mungu akutangulie kwa safari yako. Na kingine, mambo yangu atakapokuwa sawa, nitakutumia chochote kitu. Mungu akutangulie sana. Na nashukuru sana.
Nashika, nashika, nashika.
It's best somebody. It's best somebody beat.
Matatizo tu kakaangu. Kubwa na ndugu yangu.
Shukuru sana kakaangu.
Chakula.
Sijala toka asubuhi.
Basi poa. Twende tukaangalie utaratibu wa chakula kwa
Amelala kaota, kapatiwa maono lake kapula mjanja, mjinga sitosi mkono. Kifo chanihusu kama utokei leo, dunia niko nusu mama, ahera mwenzio. Kifo chanihusu kama utokei leo, dunia niko nusu mama, ahera mwenzio. Haya we, haya, haya we, haya. Amelala kaota, kapatiwa maono lake kapula mjanja, mjinga sitosi mkono. Amelala kaota, kapatiwa maono lake kapula mjanja, mjinga sitosi mkono. We mkono amelala.
Hivi yule binti wewe umemtoa wapi?
Yule binti ni jirani yangu, umekutana naye tu huko njiani.
Maana alipofika tu pako kaanza kushuka, ni sijui kutokea wapi.
Amna, alinielezea matatizo yake, ndo nikamwambia nitakupeleka kwa mtumishi wa Bwana.
Unajua mimi imenishangaza. Yaani usichokijua, yaani yule binti ana matatizo mengi sana. Yaani hata Mungu mwenyewe kamkataa kwa hayo matatizo yake.
Mwenyewe pia nimeshangaa, maana anaanza kusema watumishi wa Bwana, hata dadake pia mwenyewe anaishi naye anamsema.
Sasa basi, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yule binti ni shetani, yaani tena zaidi ya shetani. Sasa basi, ninachokuambia kitu hiki, kaa mbali na yule binti.
Kimoja. Sawa.
Yaani kaa mbali na yule binti. Akikufuata sijui 1 2 3, muepuke. Yule ni shetani.
Sawa.
Mungu mwenyewe kamkataa kabisa. Si unanielewa?
Ndiyo.
Naomba ulifanyie kazi hilo swala.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa mtumishi wa Bwana.
Sawa sawa.
Haya we, haya, haya we, haya. Amelala kaota, kapatiwa maono lake kapula mjanja, mjinga sitosi mkono. Amelala kaota, kapatiwa
Sister vipi?
lake kapula mjanja, sitosi mkono.
It's your boy Cyrus Miwezo.
It's best somebody beat.
Nilitia kwako nanga feli, sikuwa na pa kwenda mwenzio, juu ya upendo wako nilikuwa masimasiara. We mwenzangu wala haukujali, sikio lazidi kichwa hii leo, juu ya upendo wako si faida ni hasara. Japo tumeshatengana kabla tatu jazaa, kwangu haina maana hata salamu kuchuniana, vibaya unavyofanya mbele za watu kunitukana. Sasa za nini lawama, hasa ni bora tungepatana. Haya we, haya, haya we, haya. Amelala kaota, kapatiwa maono, lake kapu la mjanja, mjinga sitosi mkono. Amelala kaota, kapatiwa maono, lake kapu la mjanja, mjinga sitosi mkono. Kifo chanihusu kama utokei leo duniani.